Si kwa ubaya, unajua hakuna kitu kipya duniani. Yaani vitu vyote unavyoviona vishafanywa. Na wengine wanageza, wanageza. Lakini sasa Hamisa unajua ana duka lake huyu, anashonaga nguo, anauza vitambaa na nini. So huwa anafanya matangazo ya nguo zake ambazo wamedesign wenyewe, lakini pia vitambaa ambavyo vimetumika na nini. Sasa kuna hizi picha amepost hizi hapa ambazo unaona. Wanazengo wanasema sawa, hakuna ubaya. Mshono ameiga, hakuna ubaya kwa sababu zamani ilikuwa ina trend, wameiga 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 mpaka tunakuja kuona ni kawaida kwa sababu hakuna kitu kipya hapa duniani. Lakini sasa wanasema sasa Hamisa ndo uige hadi pozi. Yaani sawa umeiga mshono na nini, sasa hadi pozi uige? Mama, hapana. Mama Nila na hapana. Anaitwa Mama Jaidan. Nimekosea. Hey, jamani, Mama Fantasy, niacheni. Nila ni Wazari, Jaidan ni wa Faima. Siko upande wangu. Anaitwa Mama Fantasy. Yule mtoto wake mwingine anaitwa nani? Anaitwa nani yule mtoto wake mwingine? Hadi nimemsahau. Lakini point kubwa ya msingi ni kwamba wanasema Hamisa, umeweza great mambo. Yani hapana. Uiga hadi pozi. Hadi pozi. Okay, umeiga mshono sawa, tumekubali, hakuna ubaya. Hadi pozi hapana, tafuta pozi. Tafuta pozi. Weka hata mikono mbele kama issue ni hivyo vi nini? Kama vipazia pazia vionekane. Anyways, ni watu ndio wamesema hivyo kwamba Hamisa anasema kaiga kuanzia mshono mpaka pozi. Kwani kuna ubaya gani? Eti kuna ubaya yeye kuiga mshono mpaka pozi? Hem, niambie wewe, kuna ubaya wote? Mimi sijui bana, mshono ndo huu hapo unauona, lakini pia pozi aliloiga nimekuwekea wewe dada, sijui ni Mghana, sijui ni Nigeria, alafu na Hamisa pembeni. Hii ina ubaya gani eti? Mi sioni kama kuna ubaya. Kuna ubaya? Hata hamna mtu alizaliwa na pozi lake. Yote tunayaona, tunayaiba kama kawa. Kama kuna ubaya niambie hapo chini kwenye comment. Bye bye.